Uwanja wa Nyayo hii leo ulifanyiwa matayarisho ya mwisho kabla mashindano ya siku 3 ya riadha kung'oa nanga hapo kesho. Mwaka huu timu mbili zitateuliwa, ile ya dunia na la bara, na wakufunzi wamedokeza kuwa wanatarajia upinzani mkali, kwani kuna takriban tiketi 80 pekee, huku wanariadha zaidi ya 700 wakishiriki.
The competition will be high because everybody want to be in a team, Kenyan team to World Championship.
Kwa kawaida mashindano katika kitengo cha wanaume kama vile mbio za mita 3000, kuruka viunzi na maji 5000 na ile ya 1500 huwa magumu, kwani kuna wanariadha wengi waliobobea. Mwaka huu mtindo huenda ikasalia kuwa huo, haswa katika kitengo cha mita 1500 kinachojivunia bingwa Olimpiki, bingwa Jumuiya ya Madola, mshindi wa mbio za Prefontaine mwaka huu na mwanariadha aliye na muda bora zaidi katika mbio hizo mwaka huu.
We also have the young talents, I mean, who are emerging. They also want to be somewhere to be seen as big athletes. So we expect very, very great competition.
We have about top 6 guys who have shown interest. I mean, have good time in the Golden League, Diamond League, sorry.
Hata hivyo, sio wanariadha waliobobea pekee ambao wanatafuta kufuzu kwa mbio za dunia na zile za bara. Wanariadha chipukizi nao wametoa ahadi kuwa hawataachwa nyuma kupigania nafasi hizo.
At least ni break monotony ya kusema watu wamekuwa wakitawala, hiyo ndakuwa nimetimiza ndoto zangu.
Mwaka huu Wakenya wamenawiri katika mbio mbalimbali kote duniani, na kuanzia kesho mashabiki wao wa nyumbani watafika katika uwanja wa Nyayo kuona kama wengi wao wataendeleza mtindo huo wa ushindi. Celestine Karoney, KTN Leo Michezo.